Kila kitu anachukua rekodi na anapeleka huko, utaenda kuyakuta huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwani dunia wamekuwa wataalamu mpaka wana CCTV zinawekwa, wakati unapofanya vitu inaonekana, huwezi kujificha. Inapokuja kuchukuliwa kupelekwa huko, ikifanya hivi unaonekana kama ulikuwa unavunja nyumba, kama ulikuwa inaonekana. Sasa kama wanadamu wamefika hapo, na Mungu ameumba wanadamu wamefika wapi? Unaweza kujificha kwake? Huwezi kujificha kwake. Ndiyo maana matendo akasema, ninayajua matendo yako. Mungu anajua matendo yako hata kabla hajamuuliza mwingine, kabla hajamuuliza pasta hapa matendo yako. Yeye anapoangalia kwa vitanga vya mikono yake anaona matendo yake, maana kila mtu yuko kwa mikono yake hapa. Hapa ni kama TV. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mtu anapomzoea Mungu, unafikia wakati matendo yake yanakuwa ya uvuguvugu. Sasa hawi kama vile alivyokuwa na vile inavyohitajika. Inahitajika ya kwamba spidi ile unaanza nayo uendelee na hiyo spidi hiyo, maana kwa sababu ya hiyo ndio Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kadri ya vile unakuwa, Roho Mtakatifu atasababisha vitu ndani yako, na vile vitu vitakavyosababishwa na Roho Mtakatifu ndani yako ndio vitakuwezesha wewe kuishi maisha ya utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andikwe Yesu. Tunapoongea kuhusu habari za Roho Mtakatifu, unajua Roho Mtakatifu tumepewa ili atusaidie. Na leo siongee habari za Roho Mtakatifu, takuja kuongea mambo hayo, lakini Roho Mtakatifu tuliyepewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeye ni mchungaji, na ndiyo maana hutusaidia sisi jinsi ya kumuishia Mungu wetu. Hautaweza kusukumwa kwa jambo lolote kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na yule Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako kama utakuwa muombaji, kama utakuwa msomi wa neno la Mungu na kulifanya, kama utakuwa na ushirika, kama utajitoa kumtumikia Mungu, kama utamtolea Mungu kikamilifu. Hizi ni kanuni ambazo zinamfanya Roho wa Mungu akae ndani yako, na akikaa ndani yako hutaweza kusukumwa kwa ibada. Bwana asifiwe sana. Hebu nikushuhudie kidogo. Siku moja mke wangu, nani? Mke wangu namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, na Jumatano wana ibada pale. Alafu yeye akasema anaenda shambani. Shamba refu liko tukiti. Anaenda shambani, alafu atarudi kuja kwa ibada. Alafu alipoenda shambani, unajua mambo ya shambani wewe. Hapa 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 mpaka kafikia wakati hiyo ibada wacha nifanye hii. Akawa na uamuzi huo. Lakini ulipofika wakati wa ibada, kukaja mtu ndani yake akamwambia, saa hii ondoka uende mbio kanisani. Bwana asifiwe sana. Sasa akaja akaongea tena, akasema basi nikafanye nini kanisani? Kwa sababu sasa si ni hiyo tu, kwa jumla ni ibada ile ya kawaida, tena Jumatano ijayo. Akaja na nguvu akapiga. Na unajua hiyo fimbo ya Roho Mtakatifu ni mbaya. Alipopiga cha namna hiyo, akasikia hiyo. Ikawa sasa hiyo kazi itakufa, haitaweza kuendelea. Akaondoka mbio, akaja mbio, akaoga, saa zimemalizika, akaoga. Alipomaliza haya akaenda kanisani. Kumbe kumekuja mtu alikuwa na matatizo na alikuwa anataka kufunguliwa.
Alipofika akawa yeye ndio anangojwa, maana wale washirika wamesema tungoje mama mchungaji anakuja, kumbe yeye ameenda shambani. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake, Roho Mtakatifu ndiye anataka kuhudumia huyu mtu hapa, na hata hudumiwa ni yeye atumike kama chombo. Unakuja sasa, Roho Mtakatifu anamwambia toka uende, anatoka anaenda. Alipofika akakutana na hii huduma na yule mtu akafunguliwa. Kama asingekuwa Roho Mtakatifu, si yule mtu kama kufa angekufa tu. Bwana asifiwe sana. Hasa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hutamzoea Mungu, hutasukumwa kwa ibada, hutasukumwa kwa jambo lolote. Bwana asifiwe sana. Nimeongea sana hapo, wacha niondoke hapo. Tuje dalili za mtu aliyemzoea Mungu.